We back, tumerudi.
Yes, we back like never left.
Yeah. Bwana Magufuli, umeondoka. Ashura.
Ashura. Sema mimi napenda anavyoitamka hiyo Ashura.
Ashura. Tumerudi Abigail.
Yeah man, tumerudi. Kama ndo kwanza unawasha TV yako, show hewani ni Hello.
Right.
Yes, lakini hujachelewa sana. Mr. Right namba 1 tayari ameshapita kwenye stage hii hapa ya Mr. Right, na kwa bahati mbaya ni kwamba amekula
Uso.
za uso. Nilitabiri kwamba leo ma Mr. Right wote wanaondoka na warembo, lakini alichonifanyia daktari mkali amenidhalilisha. Lakini nina imani na Mr.
Ilitakiwa aingie peke yake.
Right wawili ambao wamesalia. Naamini pia wewe mtazamaji ambao unatazama show sasa hivi una imani na ma Mr. Right wawili ambao wamesalia kwamba lazima wataondoka na warembo. Kati ya wale warembo 18, wawili wataweza kuondoka kwenye stage hii hapa ya Hello.
Mr. Right.
Yes.
By so saying, basi moja kwa moja naomba tumuone Mr. Right number 2, Mr. Right number Dukes, Mr. Right number D. Huyu hapa. Piga makofi kwa ajili yake tafadhali.
Mr. Right, Mr. Right.
Tunaomba Rua akae kimya.
Mr. What, Mr. What?
Mr. Right, Mr. Right.
Mr. What, Mr. What? Ay!
Mr. Right, Mr. Right.
Jamani Seremani.
Mr.
We Seremani we.
Right. Money way. Sele.
Hey.
Sele.
Hey.
Sele.
We Seremani we.
Money way. Sele.
Hey.
Babu. Babu. Babu.
Unataka mzigo? Mama.
Babu.
We Seremani we. Hey. Hey. Hey.
Kivumbi leo.
Bwana, mambo vipi bro?
Kula chuma hicho.
Mambo vipi?
Babu.
Fresh. Kama kawaida.
Babu. Unyama.
Okay bro, njoo simame hapa. Njoo simame hapa. Jamani kivumbi leo. Tuko na Mr. Right. Waambie washikaji kwamba amepoa.
Babu. Nimepoa.
Mr. Right, mbele yako wapo warembo 18 kwa sababu aliyetangulia yeye ameondoka peke yake. Warembo hawakuridhishwa naye. Sasa kwa siri yako sijui kama utatoboa, mimi nikutakia kila la heri. Kati ya warembo 18 ni nani ambaye unatamani kuondoka naye? Nani ambaye unahisi mnaweza mkazungumza lugha moja? Yeah. Nani? Umemwona?
Usimtaje?
Usimtaje, usimtaje. Usimtaje. Ehe, huyu nenda kamwambia daktari pale. Lulu Diva unamjua? Lulu Diva. Lulu Diva unamjua? Eh.
Eti.
Eh?
Umemsikia? Umemwelewa?
Kwa hiyo?
Anakuambia Rudiva ndio ule wa yo yo yo.
Eh. Sawa. Okay.
Mimi leo mtaniua.
Unajua kuongea hujui kuongea?
Kidogo.
Sasa nataka ongea hivyo kidogo. Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Unyama.
Unyama mwingi mwanangu.
Oya, huyu jamani msanii, mpigeni makofi ya kutosha tafadhali. Oi. Nimekubali mwanangu, nimekubali. Unajua before nilikuwa nafikiria sasa bubu gani ambaye anasikia? Lakini the way unavyoongea yani ni bubu kabisa huyu hapa. Bro, uko vizuri. Sasa ukiachana na sanaa yako hiyo, yupo mrembo ambaye umemwelewa, ndio? Naomba kamnong'oneze daktari sasa. Kamnong'oneze vizuri daktari.
Si tayari ushamnong'oneza?
Tayari. Usongee kwenye mic eh.
Pambe aya.
Unyama. Unyama. Bro, simama pale. No, usiende simama pale. Simama hapa hapa. Hapa hapa. Uangalie warembo hapa hapa. Nataka upate hukumu yako hapa hapa. Baada ya kucheza na akili zao, maana wanasema da, sasa huyu jamaa tutampeleka wapi? Si itakuwaje? Maswali yalikuwa ni mengi hapa. Pata chuma hicho. Ngapi hizo?
3 2
2 1. Nani anataka?
We Seremani we.
Sele.
Hey.
Sele.
Hey.
Sele.
Hey.
Ai Selemani we.
Bro, nenda kasome pale.
Sasa hivi Selemani haichezeki.
Anajuta, kasome pale. Lakini bado usikate tamaa. Usikate tamaa, ndo kwanza, ndo mwanzo.
Nilikuwa nataka nione niendelee kuona vibe la Selemani limekata hapo. Selemani.
Alimekata ghafla yani. Sasa da. Ndo akasema kae angalie hukumu yake pale pale. Sasa Ami, huyu bwana mimi nilijua ni kiziwi, labda ni bubu, mtu ambaye ana udhaifu kidogo wa kuzungumza na kusikia. Lakini kumbe yuko fresh tu, ile ilikuwa ni sanaa.
Yuko poa.
Sasa naomba nimjue vizuri, pamoja na warembo akapata kumjua vizuri. Ni nani, anashughulika na nini, umri na vitu vingine vinavyomhusu. Karibu bro.
Kwa jina naitwa Omari, nakaa Kinondoni studio hapo. Mimi ninashughulika na masuala ya bodaboda.
Okay. Okay. Una umri wa miaka mingapi?
Una umri wa miaka mingapi?
27.
Ni mtu wa wapi?
Kwetu katikati hapa Rufiji hapa Kibiti kwa nyuma.
Okay.
Kibiti kwa nyuma au kwa mbele?
Kwa nyuma fulani hivi.
Kabla hujafika Kibiti.
Okay.
Ni kabila gani kule unakaa kule?
Kabila gani?
Kule Wandengereko.
Ndengereko.
Okay.
Mwana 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 vwe. Sho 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 sho. Sawa. Umebahatika kupata mtoto labda?
Hapana, sina mtoto.
Una mtoto.
Ah, asante sana.
Okay. So hiyo ni profile ya kwanza ya Mr.
Anaitwa
Mr.
Right.
Right.
Tuone baada ya profile ya kwanza ya Mr. Right, warembo wanamkubali au bado taa zitaendelea kuzima, si ndio? Ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Faiza,
Abe.
kitu gani ambacho kimekukata kwa Mr. Right?
Hapana, sema ni mfupi. Mimi napenda wanaume warefu.
Okay.
Aya, naomba nimuulize Messi. Kwa nini umemzungusha macho? Yaani kama umempandisha, umemshusha afu ukasema
Nani Mr. Right?
Sijampandisha mtu.
Sasa kwa nini umefanya hivyo macho?
Na nimeangalia tu.
Alafu mngeenda na wote mmevaa black.
Kweli nakwambia, mnapendezana.
Shakila, jirani yako huyu hapo.
Shakira, kwanza Shakira mwanzo alikuwa anaogopa alipoingia ukaka, alipoanza kuongea akaona kwani imekuwa kitu gani kilikushtua?
Uko jirani ya Mr. Right.
Mi nilihisi ni kweli ni mtu wa design hiyo.
Imekukata?
Hapana, haijanikata chochote.
Hujampenda? Hajakuvutia?
Ngoja tuone profile yake ingine.
Ya pili, anaweza akakuvutia. Sasa Shakira anaweza mimi leo akiwasha hiyo
Sijui.
Baada ya kusema nina bodaboda wangu, bodaboda wako unakuwa naye hapo hapo, si ndio?
taa.
Unajua zile nina bodaboda wangu.
Na boda wanadili.
Kaga na Lulu mara nyingi anampigia bodaboda wake kumpelekea kwenye ile duka lake lile. Kwa watu wakiagiza nini nafanya delivery, si ndio?
Delivery, yeah.
Lulu na bodaboda wake. Wewe una bodaboda wako?
Yes.
Una bodaboda wako?
Hamna mtu ambaye ana boda boda wake rafiki yangu.
Eti Mr. Right.
Yeah.
Mwanaume kuwa na bodaboda wake ni shida?
So shida. Na mara nyingi sana ndo kuna maokoto huko.
Fresh tu.
Kwa wanaume.
Ya wanawake si unajua kitonga.
Okay. Lakini mwanamume mzigo anauweka kutosha.
Kanichukulie mtu fulani sehemu fulani.
Ha?
Sema bodaboda wa wanaume, yani mwanaume akiwa na bodaboda wake mara nyingi anakuwaga ni yule kanichukulie bebe wangu sehemu
Na kwa taarifa nyingi zinasema kwamba bodaboda wana siri za watu hawa.
wana sana.
Atuambie, mnakuwa na siri kama zipi hivi?
Na langu hapo kanichukulie mara moja.
Kama vile mchongo mtu mlete guest afu mke wa mtu, afu unajua kabisa huyu mwanangu ndo le, afu kishenzi unakausha.
Ha?
Sasa unajua tajiri hana baya, unawachana naye.
Okay, kumbe wakati mwingine unaweza ukapeleka baby ya mtu na unajua kabisa huyu ni mke wa mtu, unampeleka pale.
Bodaboda wana siri nyingi.
Sema ndio hivyo, nimetoa siri lakini ni siri.
Unaweza kutupa nyingine? Kuna siri nyingine yote?
Zaidi ya hiyo sometimes unakuta mke wa mtu mwenyewe anampenda boda boda.
Yes.
Sasa unajua kile boda boda wa boda boda na maboda boda. Ile mimi boda boda. Kuna maboda boda ndo noma.
Bodaboda ndo noma. Ila wale bodaboda sio noma.
Wanapita naye.
Hao wanajiita nani, wenyewe wanaelewa.
Usimalize siri zao.
Okay.
Aya, tunaenda kwenye profile ya pili ya Mr. Right. Kwa nini uko single?
Mimi niko single kwa sababu kama iko kilichotokea, kwa sababu nishawahi kumpeleka mtu ambaye ni mtu wa mtu afu rafiki yangu, afu najua kabisa kwamba rafiki yangu hivi na hivi. Kwa hiyo katika watu wengi sana mtaani nikaona sasa kwa nini hata mimi nikipata mtu atafanya kama anavyofanya huyu, unavyompeleka kule nampeleka huku. Kwa hiyo kuna mwanangu akanishauri, ingia kwa Mr. Right, unaweza kupata mwanamke sahihi wa unaweza kuishi katika maisha yako.
Mimi sijisubiri kwanza, sijaelewa. Kwa nini uko single?
Kwa sababu watu ambao mimi naofanya nao, yani watu wangu wateja zangu na yani matajiri wangu mimi na mambo yao nini ile, najua kabisa kwamba huyu kamchukua huyu afu mke wa mtu afu kapelekwa hivi kaenda huku mke wa mtu.
Wateja zako.
Kwa hiyo zile movement naziona, najua na mimi mwenyewe ndo nawapeleka sehemu fulani sehemu fulani. Kwa hiyo nikaona hivi mimi nichukue tena mwanamke wa mtaani nitapata kama vile mimi nimeenda road kupakia naye kachukuliwa kaenda.
Kwa hiyo wewe hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Niko single, sitaki kabisa matatizo.
Hujawahi kuwa na mwanamke?
Sijawahi.
Hii ndio mara yako ya kwanza hapa kwenye Mr. Right.
Nimekuja hapa kupata mwanamke sahihi ambaye atanikubali na tutaishi.
Mr. Right, twende taratibu. Wewe una miaka 27, si ndio?
25.
Kwanza akakwambia, he, wewe mbona una 25?
Aya, tuseme una miaka 25, si ndio?
Yeah.
Hujawahi kuwa na mahusiano
Sijawahi kabisa.
toka umezaliwa?
Nasikia tu.
Toka umezaliwa.
Toka nimezaliwa.
Kwa maana nyingine ni kwamba wewe kama ni mwanamke ni bikira.
Kula chuma hicho.
Inawezekana lakini mwanaume hamna bikra.
Inawezekana, lakini mwanaume hizi ngapi?
Nani yuko tayari kuondoka na kijana mbichi?
Kitu sealed kabisa, sealed.
Kuna malailoni 0 kilomita.
Una
Kilomita sijasoma.
Kilomita sijasoma.
0 kilomita.
Wamegoma. Wamegoma. Okay. Kabla tujamleta Golden Girl, mimi na swali moja kwa watu wa bodaboda. Na hii inatoka ndani mwangu kabisa, waga najiuliza. Kwanza nyinyi zile taa waga ziwahusu za barabarani?
Yale kwa ajili ya watu wenye magari. Pikipiki zote nakaa kwenye mataa ndugu yangu, nakaa kwenye mataa nashangaa funguo nachomolewa.
Na nani?
Si kuna vibarua mchongo wale.
Okay, kwa maana hiyo kinachofanya msikae msisubiri taa ni kuogopa kuchomolewa funguo. Kwa hiyo ndio maana pale kwenye taa mnakuwa kama mko hai hai yani.
Kuna wagambo. Yani pale mataa ukisimama na watu nao wanajifanya wanavuka, kumbe wanaovuka wagambo.
Kwamba lolote linaweza
Kumbe
wanakuchukulia. Sasa hapo unakuwa unakosa gani?
kwa solution ni kwamba
Unakuwa unakosa gani mpaka wanakuchukulia funguo?
Sasa unajua bodaboda sometimes kuvaa element unaona unachelewa, kuvaa dundo, kuvaa koti. Sometimes una leseni kazi yenyewe ugaigai.
basi sawa. Leo nimejua sababu. Nimejua sababu. Nafikiri
Na natamani kujua, yani boda boda, yani kwa nini nyinyi mnapendaga yani kuovertake from nowhere, tunakuta umeshampita mbele?
Wanawahi. Na nyinyi mnawaambiaga una haraka.
Au nyinyi kwa nini muda wote mnakimbia, amfati sheria?
Ile mwendo kasi ya miguu miwili. Kwa sababu ukisema wewe kwa sababu ukisema ukae foleni wewe sio kazi yako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko na abiria yako nyuma. Kwa sababu mimi foleni gari atakaa foleni, lakini mimi chapu kwa haraka nimeenda Bagamoyo nimerudi.
Lakini hata wakati mwingine mnakuwa hamna abiria, mnakuwa mnawahi wapi? Au ndio mnawahi abiria?
Hiyo shift tena mpaka hesabu 10,000 ukilaza inakula kwako.
Naomba tutajie Golden Girl.
Golden Girl ni huyo aliotoka.
Ashura alikwenda kuoga leo asina nini tena? Ashura tunakuomba baba, utakuja kutuambia ulikwenda kuoga leo ni wapi? Maana haiwezekani wenzio wote hawaonekani, ni wewe tu. Tunakuomba hapa mbele.
Ashura, sogea upigwe
Nasema wewe ni kisiki cha mpigo.
king'olewi.
Sasa umenuna. Kuoga maji ya kuoga ukaoge wewe. Unawapata unanuna. Unanuna nini?
Mr. Right, sogea, nakupa dakika moja kuzungumza na Ashura kama unahisi bado unahitaji kupambana kumpata Ashura.
Ashura, mimi nakukubali mwanangu. Safari zako zote bure, au ulipe.
Boda boda kwani ana maneno mengi yeye, hana muda. Ashura mwanangu wesikia.
Endelea.
Au unasemaje Ashura?
Kwa kweli nimekubali ule msemo wa kusema Mungu hakupi unachokitaka. Subiri kwanza, subiri, sijamaliza.
Amaanishi hivyo.
Sijamaliza. Kwa sababu mi nataka mtu mrefu ambaye tunaendana, maana mi mwili wangu kwani mnaonaje? Mkubwa mkubwa mjue.
Kwani Ashura, naomba nikuulize swali.
Ila huyu ni mdogo.
Ashura, subiri kwanza. Ashura, naomba nisikilize. Wakati unaoga ulikuwa unanuia kitu gani? Ulikuwa unanuia waje wafupi, warefu au ilikuwaje?
Sijaoga chochote. Kwa kweli nachoka.
Eh? Ulichokinuia ndo kinachokuja.
Kwanza mi ni mkubwa. Yeye ana miaka 25, mi na miaka 28. Hapana, kwa kweli.
Ashura, unamkubali Mr. Right ama unamkataa aendelee na shughuli zake?
Kwa kweli hapana, nisamee.
Mrudishie mic, rudi kwenye podium.
Next
Mr. Right, asante sana.
time Ashura unaoga unavonuia unataja kabisa na size ambazo unataka ili iwe rahisi.
Bro, tumekuwa na wakati mzuri na wewe, asante sana, haijawa riski, na nikutakie tu shughuli njema na umpate yule ambaye utaanza naye kwa mara ya kwanza.
Asante sana Ashura.
Pita hapa, nenda zako Mr. Tunaenda wapi? Pita hapa. Mbona njia unabadilisha?
Ashura kanichanganya.
Abigail,
Kula chuma hicho. Natamani nitengue kauli yangu ya kile ambacho nimekiongea kuhusiana na Mr. Right leo kuondoka na warembo.
Hamna kutengua.
Ah, kauli yangu mimi nimetengua.
Wewe ndio kama hivyo.
Wewe umeanzisha
pambana na hali yako.
Yaani humu ndani.
gundu, subiri daktari tena tulia. Wewe ndio umeniharibia. Kwa sababu mtu huwezi ukaja kuingia na Mr.
Hapana, hapana. Gundu limeanzishwa wapi?
Right, ungeingia mwenyewe tu, kwani shida ilikuwa ni nini?
Mimi nimeingia na Mr. Right mmoja au wengine wote nitakuwa nimeingia nao mimi.
Sasa unafikiri wewe gundu ukilianzisha mwanzoni?
Na huyo watatu wenyewe haondoki na mtu.
Eh?
Tupeleke break bwana, tarudi.
Watatu.
Show yako hewani ni Hello Mr. Right kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku mpaka 6 kamili za usiku. Na kama ndo kwanza unawasha TV yako, basi nikwambie tu kwamba hujachelewa sana, lakini ndo tunaelekea ukingoni kwa sababu tayari ma Mr. Right wawili wameshaondoka na wote wawili wameondoka patupu, yani pakavu, wamekula za kichwa baba. Lakini tumaini letu linasalia kwa yule Mr. Right namba 3. Swali letu linabaki kwa moja tu, anatoboa au naye ataangukia pua. We are coming back.
ST Bongo, nyumbani kwanza.